Hatujapata wageni kama hawa, hatujapata mambo ambaye tumeletewa na Mheshimiwa Sudi wakati wa leo au siku ya leo. Nataka kusema sababu wengi wamesema maneno ya empowerment, na mimi vile vile nataka kutoa maoni yangu kama mjumbe maalum wa chama cha UDA. Nataka kuelekeza mambo yangu kwa mtu mmoja ambaye ako upande wa Central Province ambaye anapoteza watu yetu. Nataka kumwambia yale yote alikuwa anasema ati pesa inatoka kwa Mheshimiwa William Ruto, ati ndio inapewa watu ndio wakuje wafanye empowerment. Ashindwe, shame of you. Mimi nakuambia wewe Wamunyoro, vile unataka kupoteza watu yetu, jamii ya Wakikuyu, wewe potea peke yako. Tangu tuwe na wewe, tulikuwa na wewe miaka 2. Nataka unionyeshe choo au kanisa moja wewe umefanya kwa hiyo miaka 2 umeenda kufungua. Wacha iko. Mimi nakuonya kama mimi mzee, sisi jamii ya Wakikuyu ambayo wanakaa upande wa Rift Valley, hatuwezi kufuata debe ambaye haina maji. Na wewe ni debe ambaye haina kitu chochote na ambaye haitakuwa kitu chochote. Na kelele peke yake unamtusi rais kama wewe ni nani? Si ututusi sisi wajumbe au tusi watu ya rika yako. Wewe natusi president wetu wa Kenya mzima, hutusi rais. Wewe unatusi jamii ambaye au Kenya ambaye ilichagua William Ruto. Na kuomba uheshimu kiti ya president. Hata kama hupendi William Ruto, heshimu hiyo kiti unakalia. Juzi wewe ulianza kuleta maneno ati watu walichomwa na William Ruto hapa Kiambaa. Wewe ni kumbafu, ni mjinga ya mwisho. Wewe sikuona wewe hapa wakati wa 92, wakati wa 97 na 207, wakati shida ilikuwa hapa. Si jamii ya Wakikuyu ambayo walifariki hapa peke yao. Jamii ambayo waliumia ni jamii ya Wakalenjin, jamii ya Waluhya na jamii zingine ambaye zinakaa upande wa Rift Valley. Hata Wajaluo walichomeka upande wa Nakuru. Mimi nakuonya, sababu wewe hata hujui Kiambaa inakaa namna gani. Wewe hujui Kiambaa ilichomeka namna gani. Hiyo maneno unataka kutuletea sisi hatuwezi kukubali. Na kuomba sana Bwana Rigathi, Geoffrey Rigathi Gachagua, kama unataka uongozi enda pole pole, na uongozi inapeanangwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi kuuza jamii yako damu ati ndio upate uongozi. Nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais. 2022 alisaidia Uhuru Muigai Kenyatta. Jamii ya Wakalenjin hapa tulipatia Uhuru Muigai Kenyatta kura 1,800,000, na yeye aliunga Uhuru Muigai Kenyatta hata ingawa hatukupata. 2013 jamii yetu ya Wakalenjin na wakiwa upande wa Rift Valley waliunga Uhuru Muigai mkono miaka 10. Hii yako wewe ulipata mwaka 2, hata hukuweza, hata vile mama mwingine amesema ulishindwa na kupanda juu ukateremuka chini. Wewe wachana na jamii ya Wakikuyu na si wajinga. Wewe wacha kusema ati iko pesa tunapewa hapa. Huyu Oscar hakuna pesa amepewa hapa na mtu yoyote. Oscar ni marafiki amejitafutia. Unaona ile pesa ametoa hapa ni marafiki wanapea milioni 3, milioni 2, milioni 7. Badala ya wewe kwenda kupiga piga mdomo huko pale na huko kama punda akiwa kwa msituni analia, wewe enda tengeneza watu kama hii. Saidia watu yako barabara, saidia watoto yenyu. Sisi tukienda kusaidia watu, wewe ni mdomo, unapitia kwa barabara, unasumbua hawa vijana ukisema hawajasoma. Huyu Mheshimiwa Oscar, Unasema hajasoma. Wewe umefanya nini kuliko Mheshimiwa Oscar? Hata 5% hujafanya kama ya Oscar, tafadhali. Nakwambia ukome. Na ukicheza wewe tutafanya maandamano juu yako hapa kaunti hii yetu ya Uasin Gishu na jamii yetu ya Wakikuyu. Asante sana Mheshimiwa Oscar na jamii yetu ambaye wako hapa. Mwekuo andũ aitũ. Mwekuo. Nyinyi hakuna mahali mnaenda, sisi tuko hapa 100 kwa 100. Na hiyo vijana na tumatuma hapa, tutapigana na hawa mundu kumundu. Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.